Bali leo nitaongelea tatizo ambalo limekuwa likiwakumba wanawake wengi. Wamekuwa wakituuliza kwamba je, PID inaweza ikasababisha mwanamke kuwa mgumba? Je, PID inaweza ikapelekea mwanamke akashindwa kubeba ujauzito na pengine akibeba ujauzito kutoka na pia kutungwa nje ya uzazi? Jibu ni ndio. Tunavyosema PID ni maambukizi ambayo yanatokea kwenye via vya uzazi. Na via vya uzazi tuna via vya uzazi vina ovary ambapo ni kiwandani panapozalishwa mayai, lakini kuna mishipa mirija ya falopia ambayo tunasema fallopian tubes ambazo zinapitisha mayai, lakini pia kuna uterus ambayo ni mji moja kwa moja wa mimba. Kwa hiyo tunavyoongelea kwamba mtu ana PID na anatoka na ule uchafu mzito ukeni, anapata maumivu makali ya nyonga, jua hiyo ni changamoto ya PID ambayo inakuwa imevuruga vile via vya uzazi ambavyo itapelekea mimba kutungwa nje ya kizazi, lakini pia mtu kushindwa kubeba ujauzito, lakini kushindwa kubeba ujauzito na mwisho mimba kutungwa nje ya kizazi. Lakini pia cha mwisho PID inapelekea maumivu makali ya nyonga. Kwa nini inapelekea maumivu makali ya nyonga? Kwa sababu inapelekea vile via vya uzazi kuweza kusogeleana na kugusana, ambayo inaitwa ascension.